Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameonyesha staha kwa Amerika baada ya uamuzi wa Rais Bwana Joe Biden kujitoa katika kinyang'anyiro cha kugombea kiti cha urais, na amemshukuru sana kwa uungaji wake mkono wa dhati wa vita vya Ukraine kwa ajili ya uhuru dhidi ya taifa la Urusi. Kabla ya undani wa taarifa, basi nakukumbusha pia ubonyeze neno subscribe pia uweze kujiunga na familia ya JMTV kwa ajili ya ripoti zingine zote ambazo kila siku JMTV hukufahamisha kutoka vita vya Urusi na nchi ya Ukraine. Volodymyr Zelensky aliandika kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, ya kuwa daima watashukuru kwa uongozi wa Rais Bwana Joe Biden. Aliunga mkono nchi yetu wakati wa kushangaza zaidi katika historia. Alitusaidia katika kumzuia Vladimir Putin kuchukua nchi yetu na ameendelea kutuunga mkono katika vita hivi vyote vya kutisha dhidi ya Urusi. Rais huyo Volodymyr Zelensky aliandika hivyo kupitia jukwaa la kijamii la X, zamani ikifahamika kama Twitter. Volodymyr Zelensky alisema kuwa maamuzi ya Rais Joe Biden yatakumbukwa kama hatua za ujasiri zilizochukuliwa kujibu nyakati ngumu. Zelensky amesisitiza kuwa hali ya Ukraine na Ulaya inaendelea kuwa ngumu na anatarajia kuwa na uungwaji mkono na uongozi unaoendelea kutoka Marekani katika siku zijazo baada ya uchaguzi mkuu Novemba mwaka 2024. Ambapo pia chini ya utawala wa Joe Biden mabilioni ya dola yamegawanywa katika vifurushi vya msaada wa kijeshi kwa Ukraine tangu Februari mwaka 2022, ambapo Joe Biden amekuwa msaidizi wa dhati na wa sauti wa Ukraine katika vita vyake dhidi ya uvamizi kamili wa Urusi, huku akishirikiana na viongozi wa ulimwengu kuchukua misimamo sawa. Maafisa wa Ukraine akiwemo Volodymyr Zelensky amesisitiza ya kuwa Ukraine itaendelea kushirikiana kwa tija na utawala wowote kutoka Amerika bila kujali matokeo ya uchaguzi wa Novemba mwaka huu 2024. Tangazo hilo kutoka kwa Joe Biden kusitisha kampeni yake ya kutaka kuchaguliwa tena limekuja baada ya wiki kadhaa za kuongezeka kwa shinikizo kutoka kwa wanachama wa ngazi ya juu ya Demokrati kwa Biden kuacha mbio hizo za kugombea urais katika nchi hiyo ya Marekani. Wasiwasi kuhusu usawa wa Joe Biden kwa ofisi uliongezeka kufuatia utendaji hafifu wa mjadala wa rais mnamo Juni mwaka huu 2024. Baada ya Rais Joe Biden kutangaza kujiuzulu katika kugombea kiti cha urais awamu ya pili, makamu wa rais wa kuitwa Kamala Harris ameeleza nia yake ya kuwania rasmi uteuzi wa urais kupitia chama cha Demokrati baada ya aliyekuwa rais mgombea wa chama hicho wa kuitwa Joe Biden kutangaza kujiuzulu katika kinyang'anyiro hicho bila kutarajia na kumuidhinisha yeye kama mrithi wa kiti hicho cha kugombea urais kutoka chama cha Demokrati. Ambapo pia Kamala Harris alitoa shukurani kwa ridhaa ya Joe Biden na kusisitiza kujitolea kwake kuunganisha chama cha kidemokrasia na taifa kwa kumshinda mgombea urais kutoka chama cha Republican Bwana Donald Trump. Kamala Harris aliandika kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani likifahamika kama Twitter, ya kuwa kwa niaba ya watu wa Amerika namshukuru Joe Biden kwa uongozi wake wa ajabu kama rais wa Amerika na kwa miongo yake ya huduma kwa nchi yetu. Nia yangu ni kupata na kushinda uteuzi huu. Mwisho wa nukuu kutoka kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, ambapo Kamala Harris aliandika ujumbe huo wa kumshukuru Rais Bwana Joe Biden. Licha ya msaada wa Biden, chama cha kidemokrasia kitafuata mchakato uliowekwa kuchagua mteule wao kama inavyothibitishwa na mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kidemokrasia wa kuitwa Jaime Harrison. Mteule rasmi wa chama cha Democratic atatajwa mwezi Agasti katika mkataba wa kitaifa wa Democratic, yani DNC, huko mjini Chicago katika nchi hiyo ya Marekani. Naamini ni kwa maslahi bora ya chama changu na nchi yangu kusimama chini, Joe Biden alisema katika barua iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii siku ya Jumapili, yani Julai 21, 2024. Leo nataka kutoa msaada wangu kamili na kutokubalika kwa Kamala kuwa mteule wa chama chetu mwaka huu Demokrati ni wakati wa kuja pamoja na kumpinga Trump, Joe Biden alisema hivyo kupitia jukwaa la kijamii la X, zamani likifahamika kama Twitter.
Na hivi ndivyo namna ambavyo pia imeripotiwa siku ya Jumatatu ya kwamba tayari rais wa Marekani Bwana Joe Biden na mgombea na aliyekuwa mgombea kupitia chama cha Demokrati ameweza kujiuzuru katika kiti hicho cha urais na kumwachia aliyekuwa makamu wake Kamala Harris kuchukua ngazi ya kugombea kuwa rais kuelekea uchaguzi wa Novemba mwaka huu 2024. Hivyo pia itafahamika zaidi nani ambaye atakuwa kidedea katika kiti hicho cha urais, ni Kamala Harris kutoka Democrat au ni Donald Trump kutoka chama cha Republican. JMTV pia nakuahidi kuzidi kufahamisha zaidi kile ambacho pia Donald Trump na Kamala Harris watazidi kujinadi zaidi kuelekea uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu 2024. Asante sana kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.